Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo nakuletea orodha ya watu 10 wa ajabu zaidi kuwahi kuwepo duniani. Na tunaanza na namba 10. Namba 10 anaitwa Reinheim. Huyu jamaa alikuwa fundi akifanya kazi katika idara inayohusika na ubomoaji wa majengo. Siku moja katika kubomoa jengo, basi alidondoka kutoka juu usawa wa futi 25 akatulia kichwa. Kichwa kiligonga mwamba uliokuwa chini kisha kikabonyea, ubongo ukatoka. Alienda akafanyiwa surgery na nini, lakini eneo lile kukawa hakuna cha kujaza, ubongo ukawa haupo. Kwa hivyo mpaka leo amebaki ana gap kubwa ambapo kichwa kimebonyea kama ambavyo alidondoka na kutua kwenye jiwe. Maajabu ni kwamba anaishi, kila mtu anashangaa. Namba 9. Namba 9 ni mwanadada Leeward Ment. Mwanadada huyu amezifuga kucha zake na kuwa ndefu. Amezifuga kwa muda wa miaka 32. Miaka 32 hajawahi kukata kucha hata siku moja. Kucha zake zimefikia nyingine zikiwa na urefu wa futi zaidi ya 2, nyingine zikiwa na futi 2.5, nyingine zikiwa na futi 3 mpaka 4. Yaani ni kucha hizo zina urefu huo. Mwaka 2009 alipata ajali, kucha zake zikakatika zote na ameanza kufuga tena, lakini tayari ameshaingia kwenye kitabu cha World Guinness Record kwa kuwa na kucha ndefu zaidi duniani. Namba 8, Cosen Hobbs na Chandra. Cosen Hobbs anavunja rekodi ya kuwa mtu mrefu zaidi duniani anayeishi akiwa na urefu wa sentimita 258, sawa na futi 8 na point kadhaa huko. Wakati mtu mfupi zaidi kuwepo akiishi duniani ni Chandra akiwa na urefu wa sentimita 42 tu, yaani futi 1.12 pekee. Hawa wawili wanafahamiana na wamewahi kukutana katika challenge ya Guinness World Record katika jiji la London, lakini pia katika jiji la St Petersburg huko nchini Urusi ambako alifanyika mashindano hayo. Namba 7, mwanadada Vivian Cadrio. Huyu anashika rekodi ya kuwa mwanamke mwenye ndevu nyingi zaidi duniani. Tunafahamu kupo baadhi ya jamii ambazo wanawake wanakuwa na ndevu. Wanyakyusa mtanisamee, lakini nyinyi ni moja ya watu hao ambapo unakutana mama akiwa na ndevu kadhaa hapa, lakini kuna mtu anaitwa Vivian Kandria ambaye amevunja rekodi kwa kuwa mwanamke mwenye ndevu nyingi zaidi, ambapo ndevu zake zimefunika kidevu na hata wanaume wanamzidi. Aliingia katika world record ya Guinness Book kwa kuwa na ndevu nyingi zaidi kuliko hata wanaume kadhaa. Maajabu ni kwamba Bi Vivian Kandria alipata mume na akaolewa na ana watoto licha ya kwamba ana ndevu kama ambavyo unaweza kumuona. Hayo ni maajabu, binadamu wa aina hii yupo duniani akiwa na ndevu kama wa kiume. Namba 6. Namba 6 ni Tom Stingerford. Huyu ni binadamu ambaye amewahi kuzeeka akiwa na umri mdogo zaidi. Yaani binadamu huyu ukimtazama hapa unaweza kudhani labda ni kijana wa umri fulani, lakini uhalisia ni kijana mwenye umri wa miaka 11 tu, lakini kutokana na afya yake kuwa na allergy na baadhi ya vyakula, basi amejikuta ngozi yake ikiharibika na kuwa ya kizee. Kwa hivyo amekuwa akifanana kama na alien hivi kwa mbali. Hata hivyo, kijana huyu aliwahi kushiriki na kuandikwa katika kitabu cha World Guinness Record kwa kuwa binadamu ambaye anaishi akiwa na matatizo aina hiyo ambayo wengine wote wakizaliwa na matatizo kama hayo huwa wanafariki. Namba 5, Patrick Deward. Huyu anashika rekodi ya kuwa mtu mzito zaidi duniani ambaye bado yuko hai na anaishi. Ni binadamu mwenye uzani wa kilo 480, wenyewe wamezoea kumtania kama half ton man, yani mtu nusu ton. Jamaa anakula ni balaa. Hatembei bali ana toroli lake ambalo limeunganishwa na kitanda, ndilo ambalo anatembea akiwa amelala na kitanda chake kokote aendako. Hawezi kutembea kutokana na unene wa mwili wake, anakula sana. Lakini mpaka sasa sijajua huyu jamaa haja anaendaje, hilo sijalitafiti na sijajua inakuwaje, lakini hivi ndivyo alivyo. Hebu tizama unene wake.
Kila kitu anachokuwa nacho kina tairi. Ukiona amekalia sofa ujue ina tairi, ikibonyezwa sofa hiyo inatembea. Namba 4, Rolf Backhaus. Bwana Rolf Backhaus huyu ni Mjerumani. Huyu ni Mjerumani mwenye ngozi ngumu zaidi, ngozi isiyosikia maumivu kabisa. Ngozi yake ameiweka pini pini zaidi ya 645. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 34, raia wa Ujerumani, ngozi yake yote pia ameipiga chata. Wakati wowote haoni shida kujitoboa popote. Unaweza kumwona hapo amejitoboa katika ngozi na anabembea bila shida. Wewe unakalia bembea ubembee, lakini mjuba amejitoboa ngozi na anabembea, na kwake ni kawaida, ngozi haiumii. Hata hivyo, World Guinness Record Book ilikataa kumwandika kwa kuamini kwamba huyu jamaa anatumia uchawi mweusi, yani black magic. Namba 3, Amul Hades. Huyu raia wa Kuwait mwenye umri wa miaka 83. Huyu mjuba hajawahi kuoga tangu akiwa na miaka 73. Alioga siku za nyuma mpaka alipofikia miaka 10. Baada ya hapo hajawahi kuoga mpaka na miaka 83. Kwa na miaka 70 hajawahi kuoga. Anaamini akioga atapoteza bahati na ataanza kupata mikosi, na anaamini akioga ataumwa na atapata magonjwa kisha atakufa. Ndivyo anavyoamini, hiyo ni imani yake yeye, na kwa hivyo ana miaka 70 duniani hajawahi kuoga. Mwisho kuoga alikuwa akiwa na miaka 10 na sasa ana 83. Namba 2, Abigail na Britney. Hawa ni mapacha waliozaliwa kwenye mwili mmoja lakini vichwa viwili tofauti wakiwa wameungana kama ambavyo unaweza kuwaona hapo. Walizaliwa siku moja wakiwa wameungana na vichwa hivyo na wakaendelea kuishi, wakabahatika kuishi kwa muda mrefu na mpaka sasa wanaendelea kuishi. Mapacha hao walifanyiwa surgery na nini, lakini bado wako vizuri na wana survive. Walifanya mitihani kwenye kiti kimoja wakiwa wamekalia, lakini kila mmoja na peni yake. Huwa wakafaulu, wakaenda wakaanza kufanya kazi ofisini, wanapewa kompyuta mbili tofauti tofauti na kila mmoja anafanya kazi yake binafsi kwa mkono mmoja, maana mikono ni miwili tu, mwili ni mmoja, tofauti ni kwamba vichwa tu ni viwili, na wanafanikiwa. Kuna muda wanashika draft wanacheza kila mmoja kwa kichwa chake, la mikono tofauti tofauti na vitu mbalimbali. Na wa mwisho anaitwa Raini Draft Cake. Huyu ni mwanadada ambaye alifanya surgery ya kuongeza matiti, yani akaongeza titi la tatu. Wanawake wana matiti mawili, lakini huyu mwanadada alienda kufanya surgery akaongeza titi la tatu. Kwa hivyo kifuani kwake ana matiti matatu kama ambavyo unaweza kumuona. Mara nyingi amekuwa akishare picha zake, japo anavaa nguo nyepesi na uficha kidogo ili asijionyeshe dhahiri, lakini ni kwamba ana matiti matatu ambapo alifanya surgery. Ni mwaka wa 7 tangu afanye tukio hilo na bado yuko hai, anaendelea kusurvive. Kitu pekee ambacho najiuliza mimi kama Mr. Jenafa mpaka wakati huu ni kwamba je, akizaa mtoto hilo titi la tatu la surgery litatoa maziwa limsaidie mtoto au ni pambo tu? Hebu tuambie, wewe unafikiri nani anavunja rekodi zaidi? Wakati huo like, subscribe.